Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, picha ambazo zimepostiwa kwenye peji ya Instagram kwake Tiffah, picha zake ambazo zimepostiwa na Zari the Boss Lady zimeleta gumzo kweli kweli, na watu wengi naona kwenye comments hapo wanasema kwamba Diamond Platnumz wanaenda kumfanyia wanamlipizia. Na ukiangalia wanaosema tunakulipizia Diamond, sio kwamba labda Diamond asha kutembea na dada zao au Diamond asha kutembea na ndugu zao, ni wale watu wasema kwamba yani zile Diamond alikuwa anabadilisha wasichana, alikuwa anabadilisha sana, wao wanakwambia tunaenda kulipiza kwa Tiffah, wanasema bado Krismasi 2, kuna wengine wanasema bado Krismasi 3, kuna wengine wanasema bado Krismasi 1, Tiffah atakuwa ni mkubwa. Ni picha ambazo kiukweli ukimwangalia Tiffah, of course kanakuwa kwa kasi sana, kanakuwa kwa kasi, katoto kanazidi kukua kweli kweli. Unajua zile kanakuwa sana. Unajua na mwili akimfuata mwili mkubwa mkubwa kama mamake, basi we mtoto bado Krismasi 7. Kwa upande wangu mimi bado kama 7, lakini kuna wengine wanakuambia bado 2, bado 1. Tiffah kwenye page yake ya Instagram ameweza kushare picha hizo, ameweza kushare picha hizo na akaja hapa akaandika akiwatakia watu Idi, heri ya Idi, na akisema kwamba anakutakia heri ya Idi from the Duchess of Tanzania, akijiita Duchess of Tanzania. Kwa akasema kwamba oya wazee, sio kwamba huyu mtoto tayari kashakamilika au bado Krismasi ngapi jamani? Wasema kwamba bado sana bana, bado kama Idi 3 hivi. Wasi kwamba anaelekea muda si mrefu huyu mtoto amesha quiver. Asema kwamba hivi vitoto vinaliwa na chumvi. Jamani, Diamond akiona hizi comments lazima aanze kurusha ngumi mapema. Zari zamani walikuwa wakimshambulia, sasa hivi mtoto wake anaanza kushambuliwa kwamba wanamtaka washikaji. Sasa hapo sijui itakuwaje. Kwa sababu miaka 15 sasa bado mitatu, usiwe na haraka kijana. Unasema kwamba jamani, ndo sasa hivi kweli mnaweza kumwazia mtoto wa watu, babake atawafunga nyie. Oya, tuvumilie tu, bado kama Idi 4 hivi huyu mtoto anakuwa wa moto kweli kweli. Haka toto ni kazuri mno. Sijui nani atapata bahati ya kumiliki huyu mtoto. Wanasema kwamba Tiffah ni moja tu. Tiffah moja ni Kajala 10,000 na nyongeza mashalavu. Wasema na tumpe na Hamisa pia kwenye orodha awemo. Wanasema kwamba wai Kajala amekukosea nini mpaka unamkompea na mtoto mdogo? Kiufupi hakunaga mtu anayeweza kujilinganisha na mtu mwingine. Kila mmoja ana sifa yake, Mungu kamuumbia. Wasi kwamba Tiffah ni mzuri, muda sio mrefu huyu mtoto anaanza kukutana na wahuni. Wasema how long till your no dating contract ends. Wasi kwamba tunakupa mvua 2 tu utakuwa tayari kwa matumizi. Yani hum tu nyie, we ngoja tu ukisikia kulipa deni ndio hapa sasa. Diamond alichokuwa kitufanyia basi tunaenda kumfanyia na yeye pia kwa binti yake aone uchungu. Wasema sura ikizidi kukimbilia kwa mama yake, so cute. Wasema kwamba da katoto kanakuwa halafu ni kazuri kweli kweli. Wasema tunawaza mawazo yanayofanana, tutumiane picha tujijue. Wasema kwamba okay, naona hapa mambo ya Kiarabu haya afu sikiwezi. Wasema kwamba yani growing and growing in your eyes. The day you were just a teeny little baby girl, now all grown up into a school girl. Umekuwa kabisa. Katoto ni kazuri jamani, kako poa. Kwa sababu bado mwaka mmoja tu uanze kula pesa za watu, unaanza kula nauli za watu. Okay. Wasi kwamba Tiffah anakuwa jamani, yani ukiwa na pesa mtoto anakuwa unamuona hivi hivi. Amezaliwa namuona. Wasi kwamba your first slide you looks like a Regina Daniel. Wasi kwamba T umekuwa sasa, ni muda wa hujuba kukushona. Okay. Wasi kwamba Tiffah umekuwa umu tunakuona Insta jamani. Leo chachi tumejifunza na kupitiliza wana maovu ya baba. Okay. Wanasema kwamba utajua haujui. Wanasema kwamba aisee Mondi, kuanzia leo mimi ni shabiki yako.
Huyu mtoto sitaki acheze mbali. Tiffah ni kisu, mashallah. Unaona raha ya kuchanganya, Zari amekuzalia mtoto mzuri. Diamond mtoto huyu ni mzuri sana. Na kuoa Tiffah, ngoja ukue tu jamani, na kusubiri kwa hamu. Wasema wakubwa jamani, wenye pesa watakuja kumfaidi huyu mtoto ni mzuri sana. Wasema Diamond, mimi utanipiga uniue. Walai Tiffah lazima ni muoe. Kwa kwamba da du mtoto ni peace card jamani, tuacheni utani. Kichuna cha Dangote hiki. Huyo anasema kwamba amechinja, lakini wanasema kwamba mtoto zuri kweli kweli, mtoto la Simba la Masimba Dangote. Soon lazima tutakuwa na wewe. Tiffah ashakuwa mtu mzima sasa. Diamond naomba turuhusu tutoe posa. Tiffah ashakuwa mtu mzima. Diamond baba mzaa chema, ila kuna kile kimsemo cha kisemacho kikulacho ukila vya wenzio kitakula na chacho. Simba kazi yanayo kweli kweli, inabidi afuge mbwa wakali kwa ajili ya kuzuia wahalamia. Nataka nianze kuleta ng'ombe moja moja. Diamond niambie ni ng'ombe ngapi natakiwa. Mzee wa kokolo kokolo tutaongea jamani. Wanasema kwamba bismillah mashallah, shumileta mtupu. Tiffah Dangote anafana shumileta mtupu. Wanasema kwamba hiyo saa tu mwanangu ni mtaji wangu tosha. Mtoto wa juzi tu nipo chuo tunaona Zari anajifungua leo mdada jamani, watoto wa kike hawachelewi. Namuona mwanangu naye miaka mitatu ijayo atakuwa binti mkubwa kama Diamond. God bless my daughter. Ye pia na mtoto wake anakwambia amejifungua kipindi Zari anajifungua yeye alikuwa chuo. Kwa hiyo anakwambia miaka mitatu mbele basi na yeye atakuwa mwanaye kashakuwa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kutokea makengele na kusema mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Tokee, kwa kazi yangu ni kukusogezea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.